Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Leo tuko kwa uwanja wa Rwatama. Kuna michuano kati ya Rwatama na Kekalet. Tunaanza mpira vile vizuri sana. Haya, ukitazama Kekalet wanachukua mpira, wanagawa, wanapeana. Kwa hivyo sasa mi napeana hii kipaza sauti kwa mtangazaji mwenzangu kwa dakika 5 tu kwanza, ili usikize, ujue ya kwamba hapa kuna watangazaji. Haya, chukua ndugu yangu, chukua kipaza sauti useme kwa dakika 2, dakika 2 tu, sio dakika 10, dakika 2 tu.
Haya, habari zenu nyote. Wakati mzuri sana, dimba inaanza mahali hapa katika mji wa Rwatama, katika kiwanja chetu ya Rwatama ambayo inaitwa Rwatama Wembley Stadium.
Sasa unaona vile tunaendelea vizuri sana. Kipa wa Rwatama anachukua mpira na peana mchezaji huyo namba 5 Tony. Anapiga hiyo mpira kwa njia mzuri sana na peana namba 7 Sakina. Wale wa Kekalet wananyang'anya, lakini bado wanajaribu kunyang'anya hiyo mpira. Rwatama wanachukua tena, wanapeana pass mzuri sana. Alalalala, goli ya Kekalet anachukua. Leo ni leo bwana, unafikiri sauti inapotea bwana. Huyu mtangazaji mwenzangu ni ana sauti nyororo, lakini inabidi nimpe kitu kidogo. Amekataa kazi bwana. Hii ni kazi ya ziada. Ndugu yangu, kuja ufanye hii kazi, ni ya ziada bwana. Hawa vijana ni wetu, hakuna kitu. Hakuna kitu. Si unaona? Hiyo ni foul ndugu yangu, wao wachezaji wanaanguka vizuri sana. Hebu ngoja nikuonyeshe replay. Unajua hii mchezo kuna family journalist anaitwa VR. Hata ukiangalia daktari amekuja ndani, Mr. Juma. Hebu ngoja nikuonyeshe replay sasa vile inaenda. Hao wachezaji walijaribu kuanguka na wakaanguka. Si unaona mmoja ameanguka, mwingine ameanguka. Sasa hivyo ndivyo ilivyo ndugu yangu. Hebu jaribu utazame hii mpira kwa dakika moja, uone ya kwamba vijana wanajaribu sana kucheza. Haya, endelea ndugu. Huyo mtangazaji anaitwa Alex.
Sauti yangu tena ni yote.
Lakini bwana ndugu, huyo ndugu anataka kwanza kinywaji kwa sababu kipaza sauti inahitaji nguvu. Ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo. Unajua hii ni michuano ya kaunti ya Busia.
Naendesha gari.
Kwa hivyo tunataka kufanya ile kitu inaitwa replay ili kila mtu aweze kuona ya kwamba hii michezo ni michezo inayofaa. Wakubwa wote wa nchi na mataifa zote waweze kutazama baadaye. Kwa hivyo vijana wanaendelea, mpira inaendelea, inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Huyo mchezaji wa Kekalet anaweka hiyo mpira chini. Referee anajaribu kuwaambia michezo ni kukua marafiki, sio kupigana. Na hiyo ni kweli. Referee huyo Mr. Oroni anafanya kazi mpaka anapeana yellow card kwa mchezaji mmoja, kwa sababu hii ni mchezo ya county, sio mchezo ya kupigana, ni michezo ya michuano. Ndio tunaendelea sasa vile vile vizuri.
Hawa ni vijana wa Saltpond Angurai, timu ya Kekalet na Rwatama.
Sasa tunaendelea.
Ni vijana wa nyumbani na ni vijana wetu na ni watoto wetu.
Hiyo timu ni ya Kekalet na Rwatama. Sasa naona huyo mtangazaji sauti yake imerudi kidogo, Ingawaje hajapata kinywaji, wacha nimpee aweze kusema maneno mawili matatu, kwa sababu ni mtu wa bidii.
Second match 2023 African Nations Championship enter day 2 in Cameroon. Coach Luizmar de Moura fielded the same starting lineup that registered a 3 straight sets victory over Rwanda in their opening match. The tactician opted to start with middle blocker Teresa Atuka for Belinda Baraza and Cape Verdean youngster Lois Asin for Sharon Chepchumba. The Kenyan charges easily won the
Haya, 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 mara nyingine Kekalet wanamakinika zaidi, napiga chenga mbili tatu.
respectively. Kisumu Rwanda,
Nani huyo anakwenda pale?
and The national women's cricket team beat Botswana by 9 wickets to win the ICC Africa Division 2 T20 World Cup qualifier held in Gaborone, Botswana.
Kilo ama
Bowler Flavia Odhiambo starred with 4-10 in 3.2 overs as Kenya went on to clinch the championship for just 54 runs in 14.2 overs.
Chasiba
Liz Njoroge remained unbeaten on a 24-ball 26 inclusive of 3 boundaries, while Quinta Abel added 13 off 19 to the tally before Godwilwe Matome knocked over her stumps in the sixth over to give the host their sole
Kwa hivyo tunaendelea namna gani ndugu yangu?
Wewe uli discourage.
consolation wicket. Fielding first for only the second time the Kenyan bowlers were merciless, restricting Botswana to 120 at the close of Faith Harrison of the of Uganda.
Sasa unajua mambo ni kemkem kabisa ndugu yangu mtazamaji. Mimi najua wewe uko Nairobi. Imagine mimi nakuona. Hii ni ajabu sana. Usifikirie ati mimi sikuoni, mimi nakuona.
16 deliveries, 1 apiece.
Kwa sababu hii mchezo iko online.
Quickly the evergreen Quinta Abel spun her way to 2 wickets off 3 balls over to Underneath over Kimberly Cheyo for 21 8 overs.
Online kwa Kiswahili inatafsiriwa, inabidi niende kwa kamusi, utanipatia muda kidogo ili niweze kukuambia maana ya online.
Quinta finished on 8 10 off 4 overs to wrap up the tournament as the national team 30 wickets from 5 innings.
Kwa hivyo tunaendelea na mchezo. Huyo mchezaji wa Kekalet anagonga mpira kwa kichwa, Rwatama anajibu.
Online maana yake imewekwa uwazi,
Hockey Union has named 25-man squad for
Okay, imewekwa
uwazi,
Union for the African Olympic qualifiers.
uwazi, yaani hii mchezo iko uwazi, hakuna kitu
uwazi,
South Africa from
inafichana.
ndio.
Kwa hivyo hiyo replay inaonyesha kwamba kuna kitu ilikuwa inafanyika hapo.
2021. The squad which was selected following the trials in Nairobi, Kisumu, Mombasa and Kakamega the past 4 months, will remain on a residential training camp awaiting approval from the government to embark on residential camps in preparation for qualifiers.
Hebu tazama vizuri. Hiyo replay inamaanisha kuna kitu ilikuwa inafanyika, utaona tu. Kwa hivyo kipa wa Rwatama ndio huyu Mr.
The teams will further increase to 18 players each ahead of the qualifiers.
Wagati, anajaribu kutazama mpira kwa makini sana, ako tayari kudaka, inaitwa kudaka.
Kenya will also have officials and technical the competition. This includes the coach Rice, who will be the manager for the men,
Huyo Kekalet anachukua mpira, namba 11 anaenda, anachapa sweep moja mbaya sana na Rashid.
the technical Christopher
Hebu tazama
Kenyans have been included
hiyo ni sweep moja mbaya sana.
Kenya, Defender Lilian Onyango, Diana Awino, and midfielder Rosie Kenya, Pauline Achieng and Yvonne Achieng.
Kwa hivyo inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Ndio tunaendelea, mpira inaendelea.
Strikers Aurelia Opondo, Caroline Okumu, Monica Kitui, among others.
Namba 7. Namba 7 anachukua hiyo mpira, hata nikaona ule mtu wa Bubusela na furahi na kuchapa Bubusela.
In the ladies The national team men include goalkeeper Celia Siluini, Geoffrey Omondi, defenders Constance Otieno, Onyemba, Diana Wageni, Sharon Keitany, Caroline Imunga, and strikers Alphonse Wavinya, Esther Gathoni,
Hebu tazama yeye, huyo jamaa ni kali wa Bubusela. Huyo jamaa anachapa Bubusela akifurahi sana.
Sale suti
Machama.
Kwa hivyo hiyo michezo ni michezo ya kimataifa ndugu yangu. Inaenda kuinua timu moja na kuangusha ingine.
Kenyan National Rally reigning champion Caroline Ateso
Kwa hivyo ukikuja ukitazama hiyo mchezo, huyo ni mchezaji wa Rwatama anapiga pass vizuri sana, inaendelea.
Kilometers of the Rally Mountain Gorilla Drive 2023 on Sunday. The covered a total distance of 196 kilometers in just 1 hour, 20 minutes and 16 seconds, securing the championship title with a comfortable lead of 16.7 seconds over Jas Mangat of Uganda.
Kwa hivyo tunaendelea vizuri sana ndugu yangu. Kipa wa Kekalet anadaka hiyo mpira na kupeana,
His compatriot Hamza Anwar finished behind 5 minutes and 3 seconds, coming in third, while Rwandan driver Giancarlo Daval 10th Faith Abate with a substantial 14 minutes and 52 seconds technical lead.
alafu referee anasema inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Okay, mpira inaendelea upande wa Kekalet. Huyo ni Sakina anachukua mpira napeana, lakini inanyakuliwa na Kekalet.
This triumph also tossed Caroline Kosgei to the second position in the 2023 Africa Rally Championship rankings, 3 points shy of Uganda's Christine Mutunga, who still leads the continental championship with 94 points.
Tena Rwatama inachukua mpira, anapeana, inapigwa na kichwa. Inaendelea vizuri. Kwa hivyo tunaendelea kama kawaida
Jason Leeds is in third with 87 points.
kwenye uwanja wa Rwatama.
After the Rwanda event, the girls will move to Tanzania for the next ARC event, October 20th to 22nd.
Hii ni michuano ya kaunti ya Busia
Meanwhile, the next round of the Kenya National Running Series will take place on the weekend of October 7th and 8th, based around the EAC.
ikiwa chini ya kaunti ya Busia yenyewe
Jasmeet Chana leads the 2023 Kenya National Running Championship with 171 points, while he ranks remaining ahead of Jeremiah Koome, who has 86 points.
na Wizara wa Michezo. Kwa hivyo wachezaji wa Kekalet wananyakua hiyo mpira, huyo anapiga pass, anapeana mwenzake, inachukuliwa, inachukuliwa tena, inanyakuliwa, inagongwa na kichwa. Kwa hivyo hao wachezaji bwana wako na nguvu sawasawa, hakuna mchezo hapa. Sawa, tunaendelea na mchezo, inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Kwa hivyo wanagonga mpira, mpira inaelekea tena, huyo pass anapeana pass, Rwatama inapeana pass, anaenda anaenda, lakini Kekalet wanachukua na defense iko kali ndugu yangu. Hiyo runinga inaonyesha Rwatama FC versus Kekalet FC. Kwa hivyo hakuna budi ya kurudia replay ili kuona foul, yaani kuna makosa mahali.
The National Basketball Association is set to open its office in Nairobi after Kenya inked to paper an agreement to see National Basketball Association, that is NBA, aid the development of basketball in the country.
Replay inaonyesha ya kwamba kuna makosa mahali, foul play kuelekea upande wa Kekalet. Wanapiga hiyo mpira, inaenda na inakuwa mwingi na kutoka nje.
The deal will see the NBA help Kenya develop talent in schools and community-based groups of the country's Talanta Hela initiative.
Kwa hivyo hii ni mchezo ambayo inafanyika katika uwanja wa Rwatama tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka wa 2023.
The NBA signed by Sports Cabinet Secretary Bernard Mwamba and NBA Executive Victor Wiggins makes Kenya the second country in the region to enter into such an agreement after Rwanda.
Siku moja tu ili tufunge mwaka.
An agreement will Ruto during the United Nations General Assembly. By partnering with community-based organizations and the country, the NBA aim to foster the growth of sports by Kenya's ministries Talanta Hela campaign.
Ndugu zangu, wadada zangu, watazamaji, haja zetu ni kuhakikisha kwamba hiyo replay inaonyesha kwamba
Under this agreement, the association is committed to also train teachers to become certified basketball coaches and scouts.
hao wachezaji wa Rwatama ni hatari ndugu yangu, wanapeana pass ile mzuri sana, lakini
Helping sports in schools, communities, and neighborhoods, achieving outcomes competition.
bado inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama.
The association is responsible for managing the professional Basketball League in the United States and Canada, consisting of 30 teams.
Kwa hivyo tunaendelea na mpira. Hiyo pass inapeana vizuri sana.
It is considered the world's leading basketball league, and coaches and players among the highest paid athletes globally.
Namba 5 anapiga hiyo mpira, anarudisha, anapeana mwenzake Kekalet, anagusa, anapeana mwenzake Kekalet. Inanyakuliwa na Rwatama. Huyo ni namba 2.
The national under-23 basketball team's medal winners started their campaign at this year's 3x3 Basketball World Cup in Canada last March.
Kekalet tena inachukua tena, Kekalet inachukua, inapeana pass, lakini inakuwa mwingi, goalkeeper inanyakua.
The Leopards Katete Kenya led 22-5 to Netherlands before they were beaten by China 21-11 in Pool A.
Kwa hivyo kila mmoja ako na nguvu ya kujitetea kwenye lango.
The Netherlands team comprised of 6 players including Madina Okot, Barbara Dayani, Wadalanga Wangari, and Wambua Adama, among others.
Kwa hivyo mpira inaendelea sasa, tunaenda, mpira iko katikati ya uwanja.
On the side of the ladies team, which is made up of Davis Koja, Brans Nzioka, Trevor Akiba, Elisha Odhiambo, Rodney Kadang, and Evans Kutu, knocked their first two matches with a margin of 15-21 to England and Qatar, respectively.
Mchezaji wa Kekalet namba 7 anajirusha pale na inanyakuliwa na Rwatama. Rwatama anapiga pass, pass inanyakuliwa tena na Kekalet. Rwatama tena wanachukua pass, wanapiga pass.
However, they got a Mexico, who met both 39 and 21 13.
Huyo ni Sakina, anaenda anapeana Adama, anajaribu kupiga lakini goalkeeper wa Kekalet ananyakua hiyo mpira.
Across the world.
Kwa hivyo hii ni kazi ngumu sana ndugu yangu. Hata ule mtangazaji mwenzangu
Match basketball, Iranian Kenya rebel to victory in Sunday's men's final after surviving a dramatic first half and pulling 20-3 by Bulgarian pair Leandro Norris and
sauti imeisha ndugu yangu, sauti imeisha kwa sababu hii ni kazi ya ziada. Nataka kwanza naona sasa sauti imerudi kidogo. Hebu endelea uone ya kwamba nani ndio itapiga bao.
Haya haya, ndugu yangu anasema ya kwamba sauti yangu imeisha, lakini nilipata kinywaji kidogo na maziwa hivi. Basi mpira inaanza, mpira hii inaendelea, mpira ni ya kurushwa, tupa mzuri sana. Nani huyu? Anaitwa Tony, Tony, Tony kichwa kichwa, nani huyu? Haya, Tony, Tony again, anakwenda pale Kekalet, Kekalet, nani huyu? Haya, sing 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 na mpira narushwa mahali pale, refari anasema ya kwamba cheza visivyo kabisa.
Kwa hivyo refaria Anachunga vizuri sana.
Piga mzuri sana nani huyu? Kekalet. Anakwenda pale. Mwamuzi anasema kwamba no, haiwezekani. Kwani mnacheza makarate ama mnacheza mpira?
Acha tuseme kwanza hiyo. Ni mnaitwa Richards.
Haya. Chicks anachukua mpira. Anapiga mzuri sana nani huyu? Weka kichwa. Mpira ni kichwa. Mwamuzi anasema hatuchezi mchezo ya kusukumana, tunacheza mchezo ya kupiga mpira.
Huyo mwamuzi anaitwa kwa lugha nyingine referee.
Mwamuzi huyu,
Anaitwa referee.
mwamuzi kutoka England,
Anaitwa Bwana Oroni. Huyo referee anaitwa Mr. Oroni.
anakwenda pale. Haya, Rwatama wanakata na kichwa, Kekalet wanakata. Piga mpira nani huyu? Byron, Byron peka pasi mzuri sana. Jana wanang'ang'ana. Chenga moja, naona pasi kule. Piga mzuri sana. Ilikuwa karibu ingie kichwa.
Kwa hivyo huyu mtangazaji mwenzangu ni kama anatoka mbali sana. Huku unatoka wapi?
Inatoka sehemu za ambayo inaitwa Hawaii.
Hawaii.
Hawaii kwa wazungu kule.
Sawa. Mimi najua huko wa Afrika wako wengi sana Hawaii.
Hawaii wa Afrika ni wengi, hata wako na kitamaduni huko wanakunywa busaa kidogo.
Kwa hivyo sasa wewe niliangalia huyo mtu wa vuvuzela alifurahi sana ndugu yangu. Kwa hivyo kumbe mchezo ni mzuri sana kwa sababu ukitazama huyo hapo kando utaona mtu wa vuvuzela akipiga vuvuzela kwa sauti ya juu sana. Eh?
Haya, nakwenda pale Kekalet. Yana mwenzake pasi mzuri sana. Haya, nakwenda pale piga ndefu. Nani huyu? Kekalet, Kekalet. Byron anasema mpira nitachukua tu. Lakini Kekalet anasema hapana, haiwezekani, hata mimi niliumbwa. Mpira tumecheza lakini tunajua. Haya, Dante anakwenda pale namba 2 mgongoni. Logea msani kwake nani Singh. Singh Emilio. Emilio nani huyu? Dante, Dante Alala Bill. Bill namba 11. Ah, kipa amekataa, anasema no. Mwamuzi anasema mpira ni mali pale. Haya. Kekalet wanaanza mpira, Rwatama anakataa. Anakwenda pale nani huyu? Haya. Anakwenda pale Kekalet. Kekalet Rwatama, Rwatama, Rwatama. Aya Adama, Adama, Adama. Nje. Hapa mambo ni balaa. Mabao tunaona 0-0. Hakuna bao limeingia kwa bao lolote. Basi vijana bado wanang'ang'ana. Lakini sijui itakuwaje. Tujui itakuwaje. Ushindi ni wa Kekalet ama Rwatama? Kekalet anaanza mzuri. Anacheza visivyo nje, mpira ni ya kutupwa. Haya, Dante anakuja kuchukua mpira hiyo. Nasema huyu mpira lazima tuwin siku ya leo. Natambua uwepo wa chifu wetu wa Rwatama. Vijana wanaje Kuhusu ligi hii, ataweka mkono ama namna gani? Haya, anakwenda pale, naenda Byron. Byron kijana amemakinika, anapeana mwenzake nani? Tony. Tony nani huyu? Dante. Dante nani? Adama. Adama Byron. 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 Alala. Alala. Goal! Piga mzuri sana nani huyu?
Huyo Rashid
Byron anapeana assist.
anapeana
Rashid anasema ya kwamba wacha nicheke na nyavu. Piga mzuri sana, bao ni 1-0.
anapiga. Hebu ngoja kwanza nikupatie replay. Replay. Hebu ngoja ngoja. Huyo kijana Sekina anapeana Rashid kwa pole pole. Rashid anakuja anafunga bao. Unaona wachezaji wanaruka ruka kupindukia.
Huyu mtangazaji mwenzangu hajamakinika kwa hiyo kazi kabisa. Tena yeye anasema ati ngoja kwanza, anaambia nani angoje. Na mpira imegonga nyavu tayari. Maneno ya kungoja ngoja tena hiyo ni umiza matumbo kabisa. Huyu mtangazaji mwenzangu anastahili apigwe kalamu, asikue kwenye lango katika utangazaji, analeta aibu sana. Haya, mpira inaenda kwanza, nani? Kekalet. Kekalet anachenga mbele, chenga moja, piga ndevu zaidi. Tena mwenzake nani huyu? Byron anakataa. Kata, Emilio anamkimbilia, lakini mpira inakuwa mwingi, inatoka nje. Mpira inakurushwa.
Kwa hivyo mabao ni 1-0.
Bao ni 1-0. Mwamuzi anasema ya kwamba hiyo ni sawa kabisa, haijakuwa offside. VR amesema ya kwamba hiyo ni bao. Haya, mpira inaendelea.
Huyo mwamuzi anaitwa referee.
Kwenda pale, nani huyu? Kipa wa Kekalet anashika mpira, anasema mnafanya nini vijana wangu? Tulipewa ahadi, lakini ahadi inaenda kuanguka. Tunasema ahadi ni deni, lakini hatumakiniki kidogo. Mpira inaenda katika upande wa Rwatama. Kipa anasema ichicks, hiyo ni yangu, tokeni katika nyumba yangu, mpira ni yangu, nani kama mimi? Kipa namba 1 Rwatama katika kazi yake amemakinika sana. Najua ya kwamba watoto wake hawatalala njaa, ye mwenyewe anashaga unga katika uwanja huu wa Rwatama. Basi Tony, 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 Tony anasema ya kwamba haipiti, mimi ni linda lango. Vijana hao wamechoka zaidi. Piga pasi ndefu, nani anakwenda pale, chenga moja tatu, mpira inakuwa mwingi, inatoka nje. Mwamuzi anasema ya kwamba mpira ni ya kipa. Haya, anakwenda pale, jana huyu anaitwa Kurima, Kurima toka Malakisi, Malakisi, Malakisi Town. Jana nayo amemakinika katika kazi yake sana. Dante, Dante, nani huyu analalamika, ref nini? Si ucheze firimbi ama utoe kadi ya yellow. Jamani, nirukia katika mguu wangu, hajui kwamba hii ni shamba langu ama ni gala langu.
Lakini sasa ukitazama, ukiangalia
Basi mpira inaenda kuchongwa mzuri sana na nani huyu? Tony. Tony alipiga mzuri sana katika upande wa Kekalet. Mpira inawekwa kichwa, mecheza visivyo.
sasa mtangazaji,
Mpira imeenda half time.
nilikuwa nataka kuuliza mtangazaji, VR hapo iko namna gani?
Half time.
VR iko aje na unaonaje VR hapo? Unaona inaendelea namna gani?
VR iko sawa, lakini kuna jambo tu kidogo ambayo inaharibu VR yako.
Kama gani?
VR yako haina mashini kubwa ya kuangalia laini ya offside na laini ya bao.
Pole pole.
Bao la Rwatama ilipigwa mzuri ikaingia, lakini mwamuzi anasema si bao. Lakini tuliona kama mashabiki Kaona vizuri sana, tukalalamikia, lakini maamuzi akasema nimesema na nimesema. Tunaomba wakubwa wetu wa mpira wa FIFA angalie katika runinga wetu. Timu ya Rwatama ni timu mkubwa, hawezi kutafutia sisi ile mashini ya VR ambayo itaweza kuonyesha mambo ya kuonekana. Basi mpira inakuwa mwingi, inatoka nje.
Handball. Handball refa.
Ala, anakwenda pale namba 7 Dante Singh Rashid Adama nje.
Sasa tuko second half.
Basi mpira inaenda kuanzwa mahali pale katika lango la Kekalet.
Aonangi
Itilafu ya mitambo kidogo,
refa anaangalia anaona
betri yangu imekataa, imetumanisha kwa duka. Basi mpira inaanza mahali pale. Nani huyu? Mpira ni kona,
Ameweka hapa ni mkono.
mpira ni kona katika lango la Kekalet. Aya, piga mzuri sana ndevu. Tony na mpira, naanza mzuri, piga ndevu, weka kichwa. Basi vijana wanang'ang'ana, nani ndio nani? Haya, anakwenda pale, pigia pasi mzuri, nani? Byron anakwenda, chenga moja, piga mbili, tatu, anaweka alala, go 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 go, amekataa mtu Kekalet. Haya, anakwenda pale, nani huyu? Rashid, eka kichwa mzuri, nani huyu? Anakataa Levi na Dante, Byron, nani huyu? Alala, nakataa Adama. Mpira inakuwa mwingi, inatoka nje.
Imepita dakika ngapi sasa ndugu yangu? Ukiangalia kwenye runinga ina
Dakika 27.
kwenye lango.
Mpira inachacha, mabadiliko inafanyika kule ya Kekalet. Jana wamefanya mabadiliko, naona ya kwamba ile nambari 7 inahangaika. Jamaa huyu alichoka sana, kama alikunywa uji na mrenda.
Kwa hivyo hii ndio inafanya
Huyu jamaa amechoka zaidi, anaona ya kwamba anaona mashilingi mashilingi katika macho yake. Mpira ni ya kurushwa katika lango la Rwatama. Kichwa mzuri, nani huyu? Byron. Jana huyu amemakinika sana, anachenga moja mbili tatu, anahangaisha pale, ameingiliwa na watu watatu, lakini anasema no, nitapita katikati. Jana huyu basi anakwenda pale Singh Tony mpira ni ya kurushwa. Tony Byron, Sevia, Byron, Tony, Dante kipa amekataa, anasema no, mpira ni yangu. Anakwenda pale, piga mzuri sana huyu kipa wetu namba 1 anaitwa Jomba Jomba Mamai, Jomba Jomba Mamai Ichix. Amekuwa mzoefu katika kazi yake katika Super League ya Rwatama, aliweza kapata katuzwa ile. Haya, Emilio Piga chenga mbili, Bairo anasema nipe mpira. Mpira anatoka nje. Mili anasema ya kwamba nimechoka. Haya, mkono ni handball. Refu wetu ambaye ni Horoni anajua kazi yake vizuri, lakini apunguza hasira. Punguza hasira kidogo. Yeye ni ref number 1, anajulikana zaidi. Lakini apunguza hasira, asisikie maneno ya wachezaji na maneno ya fans. Sheria ya FIFA inasema weka akili katika uwanjani. Basi anakwenda pale nani Rwatama, napeana pasi mzuri Tony nani Tony, mpira inakataliwa na Kekalet. Kekalet wanaanza mzuri, chenga moja anababatiza, piga kisigino, piga kisigino, chonga mzuri sana, la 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 la, nje. Kekalet bado anakataa, anasema ya kwamba hiyo ni foul tu, hiyo ni kona. Mambo bado, mambo bado. Mpira inaanza sasa katika lango la Rwatama. Kipa anasema chungeni, chungeni sana. Mahali hapa tutaki draw. Nataka kuwin. Nataka tukue katika namba 2 mara hii. Kochi wetu anasema simameni hapo.
Hapo hapo mpira inachacha kweli kweli. Ukiona fans wanatazama kwa makini sana kuona ya kwamba ni timu gani ndio inachukua hii ushindi. Lakini tayari Rwatama inaongoza kwa bao 1-0. Anapiga pass pale, wale wa Rwatama wana defend. Wana defend. Inakuwa foul kuelekea upande wa Kekalet. Kwa hivyo wachezaji hawa ni hodari sana ndugu yangu. Usicheze na hao watu. Ni wachezaji hodari. Kwa hivyo mpira inakuwa foul kuelekea upande wa Rwatama. Katika hali hiyo inarushwa. Hawa wachezaji wa Kekalet wanachukua mpira, anagawa mwenzake, inachukuliwa na Rwatama, anapiga sweep mpaka inatoka nje, inakuwa foul. Kwa hivyo sasa mpira inapigwa tena hapo, Rwatama inachukua mpira, napeana pass. Hiyo pass inachukuliwa tena, hiyo pass inachukuliwa tena, inarudishwa na Kekalet. Wanarusha mpira, inatoka mpaka inatoka nje, inakuwa foul. Kwa hivyo hiyo ni pass wanapiga kutoka Kekalet, inachukuliwa na Rwatama. Rwatama amepeana pass, hiyo namba 7. Kwa hivyo namba 7 anachukua mpira, anaendelea vizuri sana, na ninataka nikuambia kwamba hii mchuano ni hatari, ni hatari kwenye lango. Ukitazama kwa runinga utaona ya kwamba dakika ni 33, imekaribia kuisha, mpira iishe. Ninaona koo imeziba kabisa, lakini mwenzangu hapa huyo ni specialist katika utangazaji wa michezo, amewasili tena kwa sababu alikuwa ametoka nje kidogo. Kwa hivyo wacha nipase sauti kwa huyo ndugu yangu.
Kwa majina naitwa Doncaster kutoka katika Shakhtar Donetsk. Tangazaji Kemkem murwa zaidi. Nilisafiri kutoka Doncaster jana usiku. Tulitumia madakika kama 20 kutoka Doncaster tukafika hapa katika mji wa Rwatama kwa ajili ya utangazaji. Sasa hivi tumepata mpira ikiendelea. Mwenzangu anasema ya kwamba chukua mic ukaendeleze kazi. Basi mpira inaenda inapigwa ndevu nje. Mpira ni ya kurushwa katika lango la Rwatama. Hey.
Haya, michezo zinaendelea. Hii ni michezo kati ya Kekalet na Rwatama. Hata washabiki hapa wanashangaa. Hebu kuja, hebu uliza huyu shabiki anashangaa nini? Huyo shabiki hajui ya kwamba hii michezo iko wazi, yani online. Maana ya online nini? Wazi ama namna gani ndugu yangu? Online maana yake nini? Iko wazi katika kwenye runinga, inaonekana wazi. Kwa hivyo ndugu yangu, hebu endelea tuone wataenda draw ama Rwatama itashinda. Tuko
Anakwenda pale. Rwatama wako na bao moja. Haya. Timu mkubwa zaidi. Anakwenda pale chenga moja tatu, nani huyu? Haya, anakwenda pale chenga moja, nani huyu? Tony. Tony anakataa Dante. Dante Singh. Singh Sevia. Sevia nani Byron. Byron mpira inakuwa mwingi. Kipa Kale tunasema ya kwamba no, yangu tu. Anakwenda pale chenga moja Rashid. Rashid anapigwa vilivyo. Mwamuzi anasema no, haiwezekani. Haya. Anakwenda pale katalia kichwa.
hawa mashabiki wanashangaa sana.
Kekalet anachukua mpira. Kekalet moja mbili, anachekechea, piga kisigino. Kipa anasema kwamba ni yangu tu.
Hawa mashabiki
Anakwenda pale, nani huyu?
Mahali ana give up hata ile goli.
Kekalet anakwenda pale. Mpira bado ni yao. Rwatama wanakataa. Singh anasema mpira ni yangu tu. Piga ndevu kwake nani huyu? Kipa anakataa. Sema Rashid au penyi. Rashid au penyi. Mimi ni mimi tu. Nimetoka chini ya mlima Kekalet. Chini ya mlima Kekalet. Haya. Mambo bado. Mambo bado. Bill anasema nipe mpira. Mpira anaweka kwa mguu. Bill number 4. Number 4 Dante. Dante Rashid. Rashid anakwenda pale, nani huyu? Haya. Sakis. Bado ni Kekalet. Kekalet anakwenda pale. Chenga moja tu mbili tatu, nani huyu? Anakatalia huyu. Piga visivyo, mpira inatoka nje. Mpira ya kurushwa katika upande wa Kekalet. Basi Chiko anasema no, hiyo nitachukua tu. Mimi naona. Anakwenda pale, weka mguu mzuri sana, anageuka.
Hiyo ni dakika ngapi?
Chukua mpira mzuri sana. Piga chenga mbili tatu, nani huyu? Okolewa mwenzake nani? Rashid anakataa. Rashid. Mpira inaokolewa ndani ya net. Mambo bado. Kale anapiga ndevu sana, kichwa. Kichwa Dante. Dante nje, mpira inakurushwa katika upande huu wa Kekalet. Anakwenda Amesema offside. Hiyo bao ameingia.
Hiyo bao, wacha nirudie replay sasa. Unajua mimi katika mambo ya replay ni hatari kabisa. Hebu tazama hiyo bao iliingia, hebu angalia imedunda kwa net yenyewe. Kwa hivyo hiyo bao ilikuwa imeingia kabisa. Hebu tazama, imedunda kwa net yenyewe.
Offside.
Kwa hivyo referee akasema ya kwamba ni offside.
VR imekataa.
Lakini VR inaonyesha ya kwamba ukirudisha nyuma, VR inaonyesha ya kwamba hiyo ni bao imeingia kwenye lango la Kekalet, lakini referee amesema ni offside. Kwa hivyo betri imeisha nguvu. Kwa hivyo watazamaji, tunataka kuongoza hii mchezo kwa njia maarufu sana. Kwa hivyo kufikia sasa imebakia dakika 5 tu, ndugu yangu, imebakia dakika 5 tu. Kwa hivyo studio nasikia ya kwamba wanafunga studio, kwa hiyo hatutaweza kuendelea kwa hiyo dakika 5 imebakia kwa sababu saa imeisha. Ama unasemaje ndugu yangu?
Mambo bado. Mambo ni ya mwisho mwisho. Mpira inachacha.
Kekalet wanaenda.
Mwanzo ni kama imekuwa mwisho. Mwisho imekuwa kama mwanzo. Basi mpira inaanza. Chenga moja, mpira bado ni ya kurusha, mpira ni ya kurusha bado.
Hiyo inakuwa foul.
Kipa amekataa, anasema ya kwamba no.
Asante sana watazamaji. Kwa hivyo sasa tunaenda, mtatazama siku nyingine kama kuna majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hatuna budi la kuaga, hatuna budi la kuaga kwa heri kwa sasa. Mungu awajalie neema mpaka siku nyingine tutakutana tena uwanjani. Asante sana.
Peleka kabisa. Kabisa.
Wachana. Weka mpira juu, weka mpira juu. Shooting! Piga hapo katikati. Juu, juu, juu.
Sawa.
Kekalet kichwa. Posta, Kekalet kichwa beja umeingia.
Haya, sawa. Hi, coach. Yeah.